Ukiota ndoto yoyote ile ambayo kwenye ndoto unaonekana ukichomwa sindano, hii ni alama ya kwamba hakika kuna kitu ambacho kimepandwa ndani yako. Kama ambavyo sindano hutumika kupandikiza kitu, pengine ni dawa au chochote, ndivyo ambavyo sindano inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. So ni alama ya kwamba kuna kitu wamekipanda ndani yako. Muda mwingine ni magonjwa. Unajua kuna watu wanaamka tu ana ukimwi, hajui ukimwi umetoka wapi. Na ukimwi wa kipepo mara nyingi huwa hauna sababu. Ndio maana ukisikia mtu ana ukimwi usianze kwenda moja kwa moja kumhukumu. Kuna watu kabisa walipata ukimwi kwa kuchomwa tu sindano kwenye ndoto. Kuna watu kwenye zile ndoto ile sindano inamaanisha kufisha nguvu zao. Manake kuna kitu kimeingizwa ndani ambayo ni sumu ya kiroho ambayo kazi yake ni kukuzuia. Hawa watu kuna muda baada ya kuwa amechomwa ile sindano, then maombi yanaisha, anaacha kuomba, anajiona mzito wa kuomba, akisimama kuomba anaona kuna ugumu. Kwa hiyo hii ni alama, hiyo ni alama pia ya kwamba ile kitu iliyopandwa ndani yako ina uzito. Wewe fuatilia, utagundua watu wengi sana ni watu ambao unakuta ndo unataka uanze kuomba vizuri alafu nachomwa, wanataka wakurudishe chini uanze mwanzo. Kwa hiyo ndoto umechomwa sindano ina maana hiyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Malango ya masaa haya ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, kila sindano, kila sumu ya kipepo iliyopandwa ndani ya huo mwili iondoke kuanzia sasa. Kila pepo aliyeingia kupitia sindano ya kichawi, kila aina ya magonjwa yaliyoingia kupitia sindano za kichawi, come out! Toka, mwachie, toka, achia mwili wake. Na ng'oa kila nguvu za giza kwenye mwili wako. Kila aliyepandikizwa nguvu za giza, kila aliyepandikizwa nguvu ya kufisha, kila aliyepandikizwa roho zozote za kipepo, come out! Come out! Come out! Come out! Toka, achia. Toka, achia kuanzia utosi hadi unyayo, popote ulipochomwa sindano hilo eneo. Kama ambavyo mmeingia na fyonza hiyo nguvu itoke. Itoke, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 utosi hadi unyayo, toka, toka, toka. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Kila sumu ya kipepo imwachie. Aya, ondoka. Come out. Maumivu yoyote kuanzia utosi hadi unyayo yafutike kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila silaha ya adui haitafanikiwa na kufunika na damu ya Yesu. Roho wa Mungu aendelee kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Nafunga roho za visasi katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukajiunga kwenye madhabahu ya Biblia Times 0627945434. Mungu akubariki sana sana sana. Tuna maombi, tuna maombezi na tuna